Tukiangazia yaliyomo mahakamani ni kwa ombi la kuwafungulia mashtaka upya wasichana wanne wanaokabiliwa na mashtaka ya ugaidi limepingwa na hakimu Simon Rotich katika mahakama ya chini jijini Mombasa. Akitoa uamuzi wake, hakimu Rotich amesema kuwa hawezi kulikubali ombi hilo lililowasilishwa na afisi za mashtaka ya umma hadi pale atakaposikiza upande wa utetezi uliokuwa umepinga kusomewa mashtaka kwa wateja wao, huku akishikilia kuwa nakala mpya ya mashtaka iliyonuiwa kutumika ni sawa na ya hapo awali. Brandi Mwandola na taarifa hiyo kutoka mahakamani.
They do want to raise appeal.
Mwendesha mashtaka Daniel Wamota amesema kuwa baada ya uchunguzi waliwapata na mashtaka zaidi ya kujibu. Wanne hao walifikishwa katika mahakama hiyo ya Mombasa kusikiza kesi hiyo na watasalia kizuizini licha ya kupewa dhamana ya 500,000 kila mmoja. Hadija Abdikadir, Halima Hali na wenzao wawili walikamatwa mapema mwaka huu katika eneo la Elwak, kaunti ya Wajir kwa madai ya kuelekea nchini Somalia kujiunga na kundi la Al-Shabaab. Kesi hii itasikizwa tena tarehe 24 mwezi huu. Kwingineko katika mahakama hiyo ya Mombasa, shahidi wa kwanza katika kesi inayowakabili watu watano wanaoshukiwa kuvamia kambi ya wanajeshi eneo la Nyali mwaka jana ametoa ushahidi wake hii leo mbele ya hakimu mkuu Richard Odenyo. Solomon Onyango, afisa aliyekuwa akishika doria usiku wa tukio, amesimulia mahakama jinsi kundi la vijana zaidi ya 20 walivyovamia kambi hiyo wakiwa wamejihami kwa panga, visu hata na chupa za petroli. Akitoa ushahidi wake, Onyango ameeleza kuwa tukio hilo la masaa ya usiku wakati wa mvua lilipelekea kifo cha afisa mmoja na wengine kujeruhiwa, huku bunduki moja iliyokuwa na risasi 30 kuibiwa. Akihojiwa na mwendesha mashtaka Simon Waithaka, shahidi huyo amebaini kuwa lengo la wavamizi hao lilikuwa ni kuiba bunduki kutoka kwa maafisa waliokuwa wakishika doria katika kambi hiyo. Hata hivyo, wavamizi zaidi ya watano waliuliwa katika shambulizi hilo. Washukiwa wa uvamizi huo Mohamed Moye, Ali Hamisi na wengine watatu wanakabiliwa na mashtaka ya mauaji na wizi wa mabavu, huku shahidi huyo akikiri kutowatambua kutokana na kuwa alikuwa amejifunga vitambara usoni wakati wa uvamizi. Kesi hii inatarajiwa kuwa na mashahidi wanne na itaendelea kusikizwa hapo kesho mbele ya hakimu huyo Richard Odenyo. Nikiripotia habari za Mwambao kutoka mahakamani Mombasa, naitwa Brandi Mwandola.